Uchambuzi wa kitabu cha Think and Grow Rich, mambo 50 ya kujifunza. Kitabu ni Think and Grow Rich. Mwandishi ni Napoleon Hill. Mchambuzi ni Hillary Mrosso. Na mimi ni Fadhil Kirundwa. Ikiwa ndo mara ya kwanza unajiunga na channel hii, naomba usiache kubonyeza button ya subscribe hapo chini na kengele iliyoko mbele yake ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa pale nitakapokuwa nimekuwekea ujumbe mpya kila nitakapoweka. Sasa tuendelee na makala yetu hii ya leo. Whatever your mind can conceive and believe, it can achieve. 1. Mafanikio yote yanaanzia kwenye mawazo, na ukiyaamini mawazo yako na kuyafanyia kazi, utayaona mafanikio yako. 2. Mafanikio mara zote yanakuja kwa wale wanaofikiria mafanikio kwenye fikra zao au mawazo yao. 3. Mwandishi wa kitabu hiki Napoleon, ambaye inasemekana ndiye mtu mwenye ushawishi zaidi kuwahi kutokea duniani hasa kwenye masuala ya fedha, utajiri na biashara. 4. Utajiri sio mara zote utapimwa kwa wingi wa fedha. Utajiri unajumuisha afya njema, mahusiano mazuri na mwenendo mzuri wa maisha. 5. Ili kupata unachokitaka katika maisha, unahitaji kuwa na matamanio thabiti ndani yako. Matamanio na tamaa kali ya kufanikiwa ndiyo itakusaidia kuchukua hatua. 6. Unahitaji dhamira ya dhati kabisa na uvumilivu mkubwa ili kufikia na kuyaona mafanikio yako. 7. Hakuna mafanikio yatakuja bila gharama za kuumia, kupoteza, kushindwa, kukataliwa au kuchukiwa. 8. Unahitaji kuwa king'ang'anizi kweli ili kufikia malengo na mafanikio unayoyataka kifedha, kiuchumi, kifamilia na kadhalika. 9. Katika safari yako ya mafanikio, unahitaji sana imani. Imani itakusukuma na kukupa matumaini ya kuendelea mbele pale mambo yanapoonekana magumu. 10. Imani ni muhimu sana katika safari ya mafanikio, maana itakufanya uendelee kuamini ndoto zako na kuzipigania kwa uvumilivu. 11. Katika kanuni na fomula za kufanikiwa kwenye maisha ya kifedha na kiuchumi ni kutokata tamaa. Kamwe usikate tamaa kufikia mafanikio yako. 12. Kuwa na tamaa ya kupata mafanikio. Penda kupata mafanikio unayoyataka na utayafikia licha ya changamoto zitakazojitokeza. 13. Inawezekana kushindwa na kuambiwa haiwezekani mara moja au zaidi ya mara moja. Kama ndani yako kuna ule moto na matamanio ya kufikia ndoto zako, endelea kuzifanyia kazi na kuzipigania. 14. Kushindwa kwako jambo hakutafsiri kushindwa kwa wengine, au ndivyo itakavyokuwa kwa wengine. 15. Kama umeshindwa wewe, umeshindwa wewe. Usitengeneze iwe sheria kuwa kwa kuwa wewe umeshindwa, iwe hivyo kwa wengine kushindwa pia. 16. Kumbuka siku zote, wewe ndio mwamuzi wa hatima yako. Maisha yako ya sasa na baadaye yanaathiriwa zaidi na wewe mwenyewe. 17. Chukua hatua juu ya maisha yako. Jipe jukumu la 100% la kuwajibika na maisha yako. Usimwachie mwingine maisha yako kama vile hayakuhusu. 18. Tengeneza maisha bora unayataka na unayafurahia kuyaishi. Kuwa na mpango wa kila siku wa kuboresha maisha yako. 19. Hakuna atakayeishi maisha badala yako. Hakuna anayeweza kuyabadili maisha yako bila wewe mwenyewe kuamua. Imiliki hatima yako. 20. Amua mawazo yako yatawaliwa na hisia nzuri za mafanikio, utajiri, fedha na haki. Hayo yote yapo ndani ya uwezo wako kuyaruhusu na kuyatawala. 21. Kumbe pia unaweza kuruhusu mambo hasi na hisia za hofu, kushindwa, magonjwa na kukata tamaa vikatawala mawazo yako. Amua kwa dhati ni mambo gani unataka yatawale na yachukue sehemu kubwa ya fikra zako na mawazo yako. 12. Chochote kitakachotawala mawazo, hisia na fikra zako kwa kiasi kikubwa, hicho ndicho kitakuwa rahisi kufanyiwa kazi na kutokea kwenye maisha yako. Mfano kama ni fedha, utajiri, afya, imani, upendo, chuki, hasira, vyote hivyo vinaweza kukaa ndani ya mawazo ya mtu na vinaathiri mwenendo wake wote. 23. Kama umeamua kulivalia njuga suala la mafanikio yako, basi fanya hivyo na jiweke kwenye mstari wa mbele kabisa wa mapambano, ama ufanikiwe ama ukufe. Kusiwe na uwezekano wowote wa kurudi nyuma au kukata tamaa. Do or die. 24. Ukiamua kuingia kwenye njia ya mafanikio na kupata utajiri, akili, mwili, roho, nafsi na kila kitu ndani yako kinatakiwa kutambua jambo moja tu, ni kupambana hadi kufikia mafanikio hayo. 25. Ondoa uwezekano wowote wa kurudi nyuma na kukata tamaa. Kushindwa kunaweza kutokea, lakini kukata tamaa hakutakiwi kutokea. Pambana ufikie ndoto zako au ufe ukizipambania, lakini sio kukata tamaa. 26. Usitoe ruhusa kwa mawazo au akili yako kuleta hisia za kukata tamaa kwenye mapambano ya kufikia mafanikio yako kifedha, kielimu, kiuchumi au kiafya. Pambana mpaka pumzi yako ya mwisho. 27. Choma madaraja yote. Ziba njia zote zitakazokufanya ufikirie kutoroka uwanja wa vita. Salia uwanja wa vita ukipambania ndoto zako, hatima yako na uhai wako kwa nguvu zako zote. 28. Weka mipango imara na madhubuti ya kufikia mafanikio yako ambayo haitajali utashindwa mara ngapi ili kufikia ndoto zako. 29. Panga na weka mipango ya kuvumilia na kuendelea kung'ang'ania kubakia katika njia ya mafanikio yako. 30. Kutamani tu hakutakuletea mafanikio. Kutamani tu hakutakuletea matokeo. Panga, weka mikakati na fanyia kazi mipango hiyo hadi ilete matokeo uliyotamani. Fanyia kazi matamanio yako. 31. Matamanio yako ni vizuri yakachanganyika na imani na hisia kali za kukufanya uchukue hatua, hata kama mazingira ni magumu, hata kama hakuna hamasa yoyote. 32. Imani ina mchango mkubwa sana katika kutuletea utajiri. Usipuuze imani katika safari yako ya mafanikio. 33. Unajua hakuna ukomo kwenye fahamu zetu isipokuwa ukomo tuliojiwekea wenyewe. Jipe ruhusa na ruhusu ufahamu wako kufikiri makubwa ili uchukue hatua kubwa zitakazokuletea mafanikio makubwa. 34. Utajiri na umaskini vyote vinaanzia na vinazalishwa na mawazo. Chagua mawazo unayotaka kuzalisha katika fikra zako. 35. Hakuna kinachoingia kwenye mawazo yetu bila sisi wenyewe kutoa ruhusa hiyo. Toa ruhusa kwa mawazo chanya ya mafanikio kuingia katika fikra zako na fahamu zako. 36. Maarifa pekee hayaleti utajiri wala fedha. Kinacholeta utajiri na fedha ni matumizi ya maarifa uliyojifunza au kusikia. Fanyia kazi maarifa au elimu uliyoipata ili ilete matokeo. 37. Onyesha maarifa yako kwa njia ya matendo. Matendo yana nguvu na ushawishi zaidi. Tekeleza unachojifunza. 38. Maarifa bora hayataleta maisha bora kama hutayatekeleza. Uwe mtendaji wa neno, usiwe msikiaji tu. 39. Panga kabisa tena kwa kumaanisha kuwa utakachojifunza utakifanyia kazi. Utaweka kwenye matendo unachojifunza au maarifa unayopata. 40. Thamani ya maarifa ipo pale unapoamua kuiweka kwenye matendo au kutekeleza. Jiahidi nafsi yako kuwa utaanza kufanyia kazi maarifa, ujuzi na elimu uliyoipata. 41. Utofauti kwenye maisha unakuja pale unapoamua kufanyia kazi maarifa au elimu uliyoipata. Jitofautishe na wengine kwa kuwa mtendaji zaidi. 42. Jifunze kila siku kuboresha ujuzi wako. Pata maarifa ya kutosha kuhusu utaalamu wako. Itakufanikisha sana. 43. Nidhamu ni muhimu sana katika safari ya mafanikio. Kama huna nidhamu, huwezi kufika kwenye mafanikio yako. 44. Nidhamu binafsi ndiyo kazi kubwa ambayo itakugharimu sana kufanya. 45. Tunahitaji nidhamu kwenye kila eneo la maisha yetu. Nidhamu ya fedha, nidhamu ya muda, nidhamu ya kuendelea kufanyia kazi malengo yetu.
46. Moja kazi kubwa unatakiwa kuifanya kwenye maisha yako ni kujizuia, kujidhibiti, kujitawala na kujiweza. Kama utafanikiwa kujitawala na kujiweza, basi umefanikiwa. 47. Sio vizuri kuwapa wengine jukumu la kukusimamia, kukudhibiti ili uwe na nidhamu. Jipe wewe mwenyewe hili jukumu, liwe ndio jukumu la maisha yako yote. 48. Kabla hujaanza kusimamia na kuwaongoza watu wengine, jisimamie, jimiliki na jiongoze wewe mwenyewe kwa mafanikio kwanza. 49. Uhuru wa kweli upo pale unapoweza kujidhibiti, kujizuia na kujitawala. Utumwa ni pale unapokosa utawala na udhibiti kwenye maisha yako binafsi. 50. Dhibiti na tawala kila eneo la maisha yako: kifedha, afya, hisia, mapenzi, kazi, chakula na kadhalika. Ukiweza kudhibiti mambo hayo, utakuwa na maisha huru yenye afya na furaha. Makala hii imeandaliwa na Hillary Mrosso. Unaweza kujisomea zaidi kwenye website njia 5 rahisi za kukuza biashara kwenye zama hizi za mtandao, pamoja na uchambuzi wa kitabu cha The Psychology of Money, mambo 94 niliyojifunza kwenye kitabu hiki. Kitabu hiki kina mambo mengi sana ya msingi kwa ajili ya kuboresha maisha yetu. Hakifai hata kuchambua, maana kila kilichoandikwa ni mafunzo muhimu sana. Nashauri kila mtu akisome kitabu hiki ili aboreshe maisha yake na ya watu wengine. Makala zinazoendana na hii ni Mafanikio si Ajali, Nguvu ya Neno, Maneno Huumba na kauli 101 unazopaswa kuziepuka ili kufanikiwa. Imeandaliwa na Hillary Mrosso. Mimi ni Fadhil Kirundwa. Asante.